Vijana waliopata ujuzi mbalimbali katika vyuo vya kiufundi vya Lamu wametakiwa kutumia ujuzi waliopata kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri kuajiriwa. Haya yamezungumzwa wakati wa mahafala katika chuo cha kiufundi cha Lamu Kisiwani Amu.
Takriban mahafala 360 chuo cha kiufundi cha Lamu Kisiwani Amu wamefuzu na taaluma mbalimbali ikiwemo taaluma za ufundi wa mifereji ya maji, taaluma za ufundi wa stima, maswala ya bahari. Ni hafla ambayo imeweza kupokewa na viongozi mbalimbali ikiwa ni hafla ya mara ya 10 tangu wanafunzi chuo hiki kufuzu.
Unajua, lengo na nia ya hichi kituo ni kuwawezesha wanafunzi kujiajiri pia. Kuna wale wanaobahatika kupata kazi, lakini ile taaluma wanapata ni wao wenyewe kuweza kujiajiri. Kwa hivyo ombi langu kwao ni kuwa wasilale, opportunities ziko na ile skill wamepata wakitumia wataweza kujimudu kimaisha.
Ningelipenda pia kuwashukuru waliofuzu. Kupata ujuzi ni jambo moja na kutumia ujuzi huo ni jambo lingine. Ningeliwasihi, munapoenda nje msichague kazi. Tujitoe nje, tujitoe nje ya Lamu na nje ya Amu ili tuweze kupata nini? Ajira.
Na hapa mkitoka hapa mtakwenda kuutumia ujuzi, kwa sababu nyinyi wengi hapa Lamu watu wanalia wakisema hakuna watu wa kutengeneza mifereji, lakini naona leo wametoka wengi, hakuna electrician. So ningependa kuwaomba mujitangaze, na naona kuna vifaa mtapewa, mutumie, musikae mkisema sisi hatuna kazi.
Kaunti ya Lamu hususan maeneo ya visiwani Lamu kumekuwa na changamoto ya mafundi wa mifereji ya maji, mafundi wa stima, vijana waliopata taaluma hizi wakihimizwa kutumia taaluma zao kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri kuajiriwa maofisini, kwani ajira ya mtu binafsi ina kipato kikubwa cha kujikimu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.